Sisi wajibu wa serikali ni kuwaonyesheni fursa, kuwakutanisheni na watu ambao wana fursa. Mkishajadili, mkishaafikiana, mnaingia mkataba wa kisheria ili baadaye benki isijitoe wala real estate isifanye nini, isijitoe. Kazi ya serikali ni kulinda maslahi ya wananchi. Kwa hiyo ni lazima tuone mikataba yenu ni mikataba mizuri, ni mikataba isiyoumiza. Na niliuliza hapa pia bei ya kiwanja ni shilingi ngapi na modality ya ulipaji ni shilingi ngapi. Na mimi nikaona kwamba bei hiyo bodaboda yote anaweza akaimudu, kwa sababu kwanza unalipa kwa installment, lakini kwa zaidi ya miaka mingapi? Mitatu.
Kwa majina ninaitwa Hamad Said, ni meneja mahusiano wa benki ya Amana tawi la Arusha. Na benki yetu kama inavyofahamika inatoa huduma kwa watu wa aina zote bila kubagua, na watu ambao wenye kipato tofauti. Yote ni kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, wito wa kwamba kazi iendelee. Na benki yetu imeunga mkono moja kwa moja wito huo, na tunataka tumwezeshe kila Mtanzania ambaye ataweza kukiri vigezo aweze kumiliki na kupata kiwanja katika eneo hili. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko katika mchakato wa kufanya mazungumzo na viongozi na waendesha bodaboda wa Arusha katika maeneo yote, na makubaliano hayo tutakapoweza kufikia mwafaka, tuna imani ndugu zetu wa Arusha, madereva wa bodaboda pamoja na watu wengine wa aina zote, waajiriwa na wafanyabiashara wengine, wataweza kupata viwanja kwa bei nafuu na wataweza kulipa malipo yao kupitia Amana Bank.